Hey yo, the weekend is here, ladies and gentlemen. Na kama umezipata basi zitumie, zitumie. Anyway, welcome back to another dope edition ya Refresh right here on Wasafi TV, baby. And my name is Calypso, hostess with the Moses, na moja kwa moja kwenye story namba 1. Leo bwana, tupo na Amber Lulu kwenye Refresh ambaye ana project yake mpya iliyoshirikishwa na mwanadada Rabi, ngoma inaitwa Shemeji. Hapo sasa Amber anatuchana ni kitu gani kilimshawishi hadi kuingia kwenye ngoma hiyo hapo.
Muziki ni biashara. Alafu kuna ile unaangalia kwamba yani ulipaji, alafu mnaangalia mtu mwingine, huyu nikifanya naye nyimbo atanishusha au atanipandisha, au anajua au hajui. Rebi nimemuona, nimsikiza nyimbo yake ya kwanza, ni mtu ambaye anajitahidi, hata kumsikiza kuna nyimbo ambayo tumefanya wote. Anajitahidi, kanilipa vizuri, ni mtu ambaye anaenda na swag. Yaani tunaendana, kuna vitu fulani unaona kabisa hapa naweza nikafanya naye kazi na isiyo mbaya. Yes.
Kulikuwa na ugumu wote wakati wa kurekodi ngoma?
Kwa upande wangu ilikuwa ngumu kwa sababu nilishakuta nyimbo alisharekodi tayari. Yaani nikasikiliza kwanza ndio maana nikaweza kufanya naye. Yes.
Kwa ni ngoma ambayo tayari alikuwa ashaandaa, wewe umekuja kupita tu.
Yaani yeye tayari alikuwa ameshaandaa vipande vyake, kwa mimi nilipofika nikaweka tu sehemu yangu basi. Niliposikiliza nikaona mbona ina vibe. Na pia ni muziki wa sasa hivi ambao una trend sasa hivi. Yeah.
Sawa, Rebi, kwa nini Amber Lulu? Ulianza na Nuhu Mziwanda, kwa nini Amber Lulu? Na before nilikuwa naona kama Nuhu Mziwanda kama ni mtu ambaye alikuwa anakusimamia hivi, mko pamoja, mnafanya kazi pamoja, anakusimamia wapi na wapi na wapi. Sasa kama ghafla tena tukuone tena na Nuhu Mziwanda tena uko sasa hivi na Amber Lulu.
Ya, si unajua mambo ya kazi. Ni kweli ni Mziwanda tumefanya naye nyimbo ile ya kwanza Relax. Ni mtu ambaye alikuwa karibu yangu kunielekeza vitu kadha wa kadha kama msanii mkubwa ambaye amekuwepo kwenye industry muda mrefu, lakini pia nilitamani sana kwa muda mrefu, japokuwa nilikuwa sijapata nafasi ya kukutana na Amber Lulu kwa sababu ya kitu ambacho mimi nimekuwa nikikiona kikifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilitamani sana, ilikuwa ni ndoto yangu kwamba nikipata nafasi, Mungu akinijalia, naweza kufanya ngoma na Amber Lulu. Kwa hiyo nilivyopata nafasi basi nikaimba, lakini hata tulivyokuwepo studio tukawa tunajaribu kusema nani anaweza kufanya, nani anaweza, japokuwa yeye alikuwa hajajua bado. Kila kula ikamwangukia yeye. Kwa hiyo mambo yakawa hivyo.
Okay. Na umeandika mwenyewe ngoma au uliandikiwa?
Pana nimeandikiwa.
Amber Lulu, vipi ndugu yangu kwenye masuala ya kumlea Ariana?
Mazuri tu.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri. Sasa hivi anakimbia, anajifunza kuongea, ananiita kabisa jina, mama njoo vipi?
Vitu vinafika kwa wakati, matumizi?
Hiyo kweli. Hiyo sasa kusema uongo, inafika kwa wakati. Anajitahidi bwana Boshi.
Mawasiliano yenu wewe na yeye?
Kawaida tu kama wazazi. Yes.
Una mipango ya kuongeza mtoto?
Of course mimi ni mwanamke, mimi naweza nikazaa hata 6. Mipango tukiwa mizuri, mtonyo upo, asome vizuri, waishi vizuri, nazaa hata 7. Unajua wanawake tuzaliane bwana. Shida ni nini?
Kwenye penzi lililopo pengine labda tunaweza tukamzalia mtoto huyo ambaye uko naye sasa hivi mwanaume wako.
Sifikiri bado mwenzangu. Ngoja msomeshe Ariana kama miaka 2 nimuone kama naye ni baba bora, anaweza akajitutumua kwa kuwa baba wa kambo. Anaweza kuwa baba wa kambo naye shida.
Lakini nao Amber anaonekana kwenye penzi zito, baba zito zito kweli. Anamposti mpenzi wake huku anamficha sura, wakati mwanzo tulikuwa tumezoea bwana Amber Lulu akiingia penzini lazima muonyeshe mpenzi, lazima, yani mambo ya kuficha ficha sio mambo yake. Sasa siku imebadilika nini? Anyway, Amber huyu hapa akijibu ni kwa nini ameamua kumficha ficha sasa huyo mpenzi wake mpya.
Kwa kwangu namficha hapa mwenzangu. Aka manyaku yako mwenzangu.
Unaogopa manyakunyaku?
Mwenzangu shida gani kutaka kuchambana na watu Instagram?
Na kuna ma BFF kama mafisi.
Mama wa afisi manani yako hivi. Usimtambulishe shemeji yako. Asimjue bwana wako, shida inaanzia hapo. Ajifanya shemeji. Shemeji unajua msigombane, kati ndo mnafiki mkubwa. Vidudu mtu nakwambia ndo unajifanya mtu kumbe ni bebi wa bebi wako. Kidudu mtu unacho hapo hapo. Mimi sitaki mambo hayo.
Nataka mambo ya kumtambulisha.
Nitamjua mwenyewe, tutajua na mimi na yeye chumbani, mimi na yeye nyumbani. Tukitembea kama wana, lakini utakuta ndo yeye. Huwezi jua.
Okay. Inaonekana una enjoy sasa hivi sana kwenye penzi lako. Kuna tofauti gani kati ya penzi lililokuwa la mwanzo na penzi lililokuwa sasa hivi?
Napendwa, nadekezwa, nasikilizwa, napewa nachotaka kwa wakati naotaka. Yes.
Hakuna mambo ya nani? Huha.
Amna. Mambo kidogo kakimya pa. Sitaki jamani. Nime move on. Sitaki shida mimi sasa hivi.
Okay.
Nataka nipendwe, nipendeze, nini ninawili, nini mtoto shavu inanitoka tu uone. Raha tu. Huku kwetu raha.
Sawa, inasemekana yule unayemficha ficha ni kijana mmoja anaitwa Plovo, sio?
Plovo ndo nani?
Kijana mmoja hivi Plovo, underground fulani kana hela hela ndo ambaye Lulu unaishi naye.
Astaghfirullah jamani.
Hata jina silijui. Huyo mtu mwenyewe hata sio wa mjini, hata sio msanii. Hata sura yake hauifahamu, hata kukutana naye hapa. Huyu mimi na date na msanii wakati huu tena nataka ni sitaki, sita shida nao.
Unataka tena kudate msanii? Umejifunza nini?
Hapana.
Wewe umejifunza nini kwenye mahusiano ambayo?
Wasanii wana cheat kuliko chochote. Yaani wana cheat sana.
Wasanii?
Tena wa kiume, hasa wakienda huko mikoani ndio hawafai. Yaani hawafai kabisa, mpaka saa nyingine unakaa unasema, ina maana mimi niko nadanganywa, ndio hivyo hivyo mambo yako hivi.
Kumbe kwa kusafiri kwenye mashow na chiti, wewe ukisafiri kwenye show chitigi wewe Amber Lulu.
Mwanamke ni ngumu sana. Kwa sababu mimi si kushuka kwenye show nikaanza tu kwanza kuhangaika eti natafuta eti bwana eti nikala, ni uongo. Sasa namwambiaje kama natafuta nini yani? Ni ngumu. Kwa sababu naona watu wana cheat sana kiukweli. Kwa mimi siwezi tena.
Posti ya kuonyesha kama vile unamkubali Chege.
Chigunda wisi.
Chege Chigunda. Nini kilikuvutia?
Ndugu yangu.
Nini kinakuvutia kwa Chege?
Sasa kuona bale. Connection bwana. Achanganya.
Kilichokuvutia kile.
Ndugu yangu, kumbe mama ndo hayo. Mambo ni mazuri tu yapendayo.
Mwanaume wako alijisikiaje sasa baada ya kuona umeposti kitu kama kile?
Mwana wangu ananijua. Yaani kama napenda joking, ndio tena niko naye. Kwa hiyo sio kila kitu anachukulia serious. Na ile Chege ni brother yangu ambaye namjua miaka mingi. Ina maana hapa ningeamua kufanya chochote ningefanya naye miaka mingi. Na hiyo ilikuwa tu yani just. Lakini mambo si unayaona na wewe. Mambo yalionekana pale. Kwa nikamwambia ndugu yangu, wachache siku hizi watu wanavibamia, ongea. Kakangu Chigunda.
Amber Lulu na Gigy Money bana wanatuchanganyaga sana. Kila mwaka lazima wagombane zaidi ya mara tatu, alafu baadaye wanakuwa sawa, best friend, best friend. Mara hii wanagombana mara nyingi, wanapatana ni kero tu. Sasa Amber huyu hapa anatuelezea kwa nini urafiki wao umekuwa wa namna hiyo.
Mnagombana. Mkiona kama kila mtu hasira zimeisha, mnapatana, maisha yanaendelea. Haina haja hata kusema kwamba ndio tujenge beef. Ila kuna mtu anaweza kaku disappoint ukafanya naye beef ambao yani hii kakuingia ukasema mimi hapana. Na hiyo ipo katika kila binadamu. Kama mimi huyu hata iwe vipi, haiwezekani katokea. Lakini mtu mnajuana, unajua tukamwambia sales kisha kani mtu mkiwa mna chemistry, hata mkionana hamna mtu kumfanyia mwenzie kitu. Yani mtasalimiana, unajua tu mnasalimiana, yani hivyo kama mmemisiana long time hivyo, yeah.
Imekuwa ni kama tabia sasa wewe na Gigi mnagombana mnapata hivi kwa nini? Na nani anakuwaga ni miusho sana kati yenu? Anaambia anakuwaga mkorofi yani kumwanza mwenzake
Kwanza mwenzetu kuna style ipi?
kwenye kugombana, yani nani ambaye anakuwaga anaanzisha choko choko?
Always waga ni Gigi. Gigi unajua anaweza aka sijui anaamka na mood sijui nini. Kuna muda mwingine sometimes so hata mimi yani sijuage ni nini na waga natokea. Yani kuna mtu tunaweza tukakaa hivi katika vibe huwezi kujua ugomvi umetokea wapi, yani tutu inakuwa nani na vitu kama hivyo. Yes.
Sawa. Natamani pia kufahamu. Tunaweza kusema pengine Amber Lulu ni mwanamke ambaye hana bahati kwenye mahusiano kwa sababu hatujawahi kuona labda pengine ukihongwa kitu kama range, ukizawadiwa kitu kama range.
Acha dharau mchaga. Acha dharau. Kama lazima niongo range. Kwani mimi siwezi kutafuta hela nikapata hiyo range? Naweza. Mapenzi ya mabosi yana shida nayo pia. Unaelewa? Yes.
Kwa wanaopewa ma range wao hawawezi kuitafuta range.
Wanaweza, ni wanaume zao. Unajua kuna wanaume zetu na wanaume zao na wanaume za kwao. Sio kama kuongo wewe ndo mzuri sana au kiongo wewe ndo mpataji sana. Kuna mwingine anaweza akasema ameongwa wakati amejichanga miaka 6, miaka 7 ndo kapata ile. Ila atasema tu ameongwa aonekana kama yeye ni bora. Yeah, ipo hiyo.
Kumbe kuna drama hizo.
Drama ni nyingi town, kwani hujui? Mimi mwenyewe naweza nikasema hapa jana nimeonga kitu fulani, kumbe nimenunua mwenyewe nikavaa baby shikabu nipe. Baby mnioe. Na mali ngatoa mwenyewe.
Baby ndio.
Nioe na mali natoa mwenyewe. Usiseme kama mimi ndo nimekupa. Sasa nataka nionekane mwanamke. Unaona najijengee kwamba mimi mwanamke nimeolewa. Mali umetoa wewe, harusi wewe mwenyewe kila kitu. Sasa kuna nini hapa?